Waweze kutambua taarifa za line za simu, yani SIM profiles wanaita, na namba ya vifaa vya mawasiliano au mnaita IMEI. Kwa hiyo katika moduli hii, na kwa sababu ina check, inaangalia ubora na uhalali wa simu zenyewe, tayari tuliweza kuzifungia simu milioni 1.7 hivi zilizokuwa zikitumika kwenye mitandao mbalimbali, na idadi hii inajumuisha simu ambazo zilibainika kutofikia viwango vinavyotakiwa au simu zilizonakiliwa namba tambulishi pamoja na zile zilizoripotiwa kuibiwa au kupotea. Jambo la sita, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mtambo huu TCRA inaweza kutoa takwimu zinazohusiana na matumizi ya huduma za mawasiliano, yaani simu za sauti, matumizi ya data, lakini pamoja pia na yale ya jumbe fupi fupi. Na mwisho ni TCRA imeweza kuhakiki mapato yatokanayo na huduma za mawasiliano ya simu pamoja na huduma nyingine zinazotumia mitandao ya makampuni ya simu kwa kufanya miamala ya kifedha au kulipia huduma nyingine. Kwa hiyo moduli hii ndiyo hiyo inayoitwa Telecommunication Revenue Assurance System au TRAS, ambayo inatupatia takwimu mbalimbali ya huduma za mawasiliano katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na hivyo kusaidia kuongeza ufanisi katika kupanga, kusimamia na kusimamia sekta ya mawasiliano. Itafurahisha tukifika, tutakuwa tunaona hii TRAS, hizo huduma tunazionaje? Itapendeza kuona kwa macho. Kwa hiyo taarifa zinazopatikana kwenye huo mfumo au hiyo moduli ya TRAS ni kama zifuatazo. Kwa mfano, tunapata takwimu zinazohusiana na matumizi ya huduma za mawasiliano zinapatikana, lakini tunapata takwimu zinazohusiana na gharama au tozo za huduma za mawasiliano. Wewe unapotuma hela kwa mfano, hela yako itaenda, lakini nakwambia umetuma hela hiyo umechajiwa shilingi 1000 au shilingi 800. Sasa hizo zote zile tunaziona pale. Sasa kwa mtindo huo hizi ndio zinazaa kodi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaona kutoka hapo ni takwimu zinazohusiana na nyongeza ya salio au muda wa maongezi. Unapoongeza salio tunaona. Kwa hiyo wote hao watoa huduma na watu wao walioongeza masalio tunaona ni kiasi gani. Tunapata takwimu zinazohusiana na huduma za ziada, value added services. Unaweza ukakuta watu wananunua michezo ya kubahatisha pale, unaona waliopata, kwa hiyo zinasaidia. Lakini takwimu zingine tunazozipata ni zile zinazohusiana na huduma za roaming, yaani mtu katoka nchi nyingine akaja hapa akawa anatumia line yake ile ile ya nchini kwake kupiga simu, tunamuona anavyo tumia simu yake na mapato yanayopatikana. Lakini takwimu zinazohusiana pia na mauzo ya mtoa huduma, mauzo yote ya mtoa huduma tunayaona, na mengine ambayo hayahusiani na huduma za simu. Kwa mfano, ukikuta ameuza simu, hiyo sio kupiga simu, lakini amepata mapato kwa kuuza simu zake, au amepangisha eneo, analipwa kiasi gani, tunaona pale. Kwa hiyo yote haya ni kwa manufaa ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende eneo la gharama sasa za usimikaji wa huo mtambo. Mfumo wa TTMS umetekelezwa kama tulivyosema kwa utaratibu wa BOT na ulikamilika kama nilivyosema mwaka 2013 tarehe 1 Oktoba. Sasa kwa mujibu wa ule mkataba, mkandarasi angetumia kiasi cha dola za Marekani milioni 20.6 hivi kama gharama za uwekezaji na uendeshaji. Lakini kwa mujibu wa taarifa yake ya mwisho ilionyesha ametumia kiasi cha dola za Marekani milioni 24.6 hivi.